Mchawi anaendelea kutafutwa ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya Simba kufungwa magoli 5 na Yanga katika mechi ya ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa kocha wao mkuu Robertinho ameshafungashiwa virago vyake mara baada ya kukandwa hayo magoli, lakini bado mchawi anatafutwa na inasemekana wapo wachezaji wa Simba ambao wamesimamishwa mazoezini au wamefukuzwa kambini kutokana na kadhia hiyo ambayo Simba wameipata ya kufungwa hayo magoli 5. Ametajwa Kapombe, ametajwa CHAMA, ametajwa pamoja na Henock INONGA. Lakini kwa upande wa mwanasheria wa YANGA Simon Patrick, yeye amefunguka akidai kwamba kama Simba wana uhakika wachezaji wao wameuza mechi waende TAKUKURU. Simon Patrick amefunguka hivi, yeye anasema kwa mujibu wa kifungu namba 15 cha sheria namba 329 kama kilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022 kinasema kutoa na kupokea rushwa ni kosa la jinai na adhabu yake ni faini pamoja na kifungo kuanzia miaka 3 mpaka 5. Kama mnahisi kuna wachezaji au viongozi wamepokea rushwa, ni vyema kufuata ushauri wa Mheshimiwa Simbachawene leo bungeni kwenda ofisi za TAKUKURU Temeke kufungua kesi kisha kuiandikia TFF na FIFA ili hatua kali zichukuliwe kwa maendeleo ya mpira wetu. Lakini kumbukeni, kumtuhumu mtu kwa kosa kubwa kama hilo bila ushahidi, adhabu yake unaweza kuishia kulipa mabilioni ya fedha. Ushauri wa bure, nendeni mkafungue kesi kama mna ushahidi. Kinyume na hapo, jipangeni upya. Mpira ni mchezo wa wazi, nyie sio timu ya kwanza kupigwa 5G msimu huu. Haiwezekani wachezaji wa kuteka airport waje wapambane na wachezaji waliofanyiwa scouting. Hii ni nukuu ya mwanasheria wa YANGA Simon Patrick akishauri klabu ya Simba kuhusiana na tetesi kwamba Henock INONGA, CHAMA pamoja na Kapombe wanatuhumiwa kwa kuuza mechi mara baada ya kipigo cha 5G walichokipokea kutoka YANGA. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.